Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, Washington DC. Jeshi la Afrika Kusini lashika doria kuzuia ghasia za waandamanaji huku zaidi ya watu 30 wakipoteza maisha yao. Maandamano ya kuunga mkono serikali ya Cuba yafanyika mjini Havana siku moja baada ya yale ya kupinga utawala huo kufanyika. Na maelfu ya Waafghanistan watoroka makwao wakati kamanda wa kijeshi wa Marekani akiachia wadhifa wake. Barabara kabisa. Ni Jumanne tarehe 13 mwezi Julai mwaka wa 2021. Hujambo mtazamaji popote ulipo na karibu kwa matangazo yetu ya Duniani Leo, ambapo tutakuletea mengi ikiwa ni pamoja na ripoti za waandishi wetu kutoka sehemu mbalimbali kote duniani. Tufuatilie kwenye hashtag Duniani Leo. Mimi ni BMJ Muriithi nikiwa hapa Washington. Wanajeshi wa Afrika Kusini hii leo wameanza kupiga doria katika mji mkuu wa kiuchumi wa Johannesburg katika juhudi za kuzuia uporaji na uharibifu wa mali uliochochewa na kufungwa jela kwa rais wa zamani Jacob Zuma. Ghasia zimezuka katika majimbo ya Gauteng na KwaZulu Natal anakotoka Zuma, na tangu kiongozi huyo kujisalimisha kwa polisi kumekuwepo na vifo vingi, karibu watu 32 wameuawa na wengine wengi kujeruhiwa. Abdu Shakur Abud anatuarifu zaidi.
Of the country are reeling from days and nights of public violence.
Rais Cyril Ramaphosa amesema ghasia zinazolikumba taifa lake na kusababisha maafa na uharibifu mkubwa hazijawahi kutokea nchini humo tangu utawala wa wengi kuchukua madaraka mwaka 1994 na hazikubaliki.
The path of violence, of looting and anarchy leads only to more violence and devastation, as well as suffering.
Kufuata njia ya ghasia, uporaji na kutofuata sheria kunaelekea katika ghasia zaidi na uharibifu, pamoja na hasara na machungu, na kupelekea umasikini zaidi, ukosefu wa kazi na kupoteza maisha ya wasio na hatia.
It leads to more poverty, more unemployment, and more.
Katika kuzuia ghasia hizo, Rais Ramaphosa ameamrisha wanajeshi kuwasaidia polisi walioshindwa nguvu na maelfu ya watu waliokuwa wanapora kila kitu kutoka maduka mbalimbali katika miji mikubwa ya Johannesburg na Pietermaritzburg pamoja na miji mingine mikubwa nchini humo. Wananchi wengi wameridhika na uamuzi huo wa kupeleka wanajeshi kujaribu kurudisha utulivu. Sheriff Mpofu, mfanyakazi kwenye mgahawa, anasema kwa vile hivi sasa serikali imewapeleka wanajeshi mitaani, inabidi watanzue mambo kwa amani nchini humo.
Nobody must be shot or beaten or brutalized. People need reason and
Haijabidi kwa mtu yoyote kupigwa risasi au kupigwa au kuteswa. Watu inabidi kuwa makini kuweza kuzungumza na watu vizuri ili kuleta utulivu, kwa sababu wakianza kufyatua risasi kutakuwa na vita, na hilo ni jambo ambalo hatulitaki hapa Afrika Kusini.
do and talk with people nicely so we calm the situation down. If they start shooting, there will be war, and that's the thing that we don't want here in South Africa. South Africa.
Mpofu alikuwa akisema hayo kutokana na jinsi polisi wanatuhumiwa kwa kutumia nguvu kupambana na waporaji na waandamanaji. Vile vile baadhi ya watu waliokuwa wakilinda mali zao walivyokuwa wanafyatua risasi kwa waporaji, kulingana na mashirika ya kutetea haki za binadamu. Waziri wa polisi Bheki Cele aliwaambia mkutano wa waandishi wa habari hapo jana Jumatatu kwamba watu 757 wamekamatwa, wengi wao huko Johannesburg. Alieleza matumaini kwamba polisi watahakikisha hali haitazorota zaidi. Lakini Tumelo Moslehi, mjasiri mali, ana hofu hasira zinazotokea na ghasia zitazidisha mambo kuwa mabaya zaidi.
Are going to exacerbate the situation, and we don't need this. The jobs that are being lost at the moment are going to exacerbate the situation, and we don't need this.
Ajira zinazopotea wakati huu zinazorotesha hali ya mahitaji ya jambo hilo. Kushuhudia maduka na biashara za watu zikiharibiwa si jambo zuri.
To see people's shops and businesses being gutted.
Ndiyo, watu wana njaa hii leo, lakini kesho kutakuwepo na ukosefu mkubwa zaidi wa ajira, machungu zaidi na kutaabika zaidi watu katika taifa linalojaribu kufufua uchumi wake.
Yes, people are hungry today, but tomorrow there'll be more unemployment, more and businesses being gutted, pain, more suffering in a nation that is trying to recover and rebuild itself. So
Rais Ramaphosa amesema ghasia hazihusu tu kuwekwa jela kwa Zuma, bali ni za kisiasa, akisema hakuna malalamiko au sababu za kisiasa zinazoweza kuhalalisha ghasia kama hizo.
It is vital that we prevent any further loss of life or injury.
Wachambuzi wanasema ghasia huenda zinatokana zaidi na hali mbaya ya uchumi inayolikabili taifa hilo kuu kiuchumi barani Afrika, Hasa kutokana na masharti makali ya kukabiliana na janga la korona, ambapo Rais Ramaphosa alitangaza tena Jumapili nchi kurudi katika masharti makali ya kukabiliana na COVID wakati nchi hiyo inakumbana na wimbi la tatu la COVID-19. Abdu Shakur Abud, Sauti America.
Shukran Abdu Shakur Abud. Marekani imesema inasaidia katika uchunguzi wa mauaji ya rais wa Haiti Jovenel Moise na kwamba haijafuta uwezekano wa kuwatuma wanajeshi iwapo Haiti itawaomba waende huko. Taarifa iliyotolewa na Wizara ya Sheria ya Marekani ilieleza kwamba kwa ombi la serikali ya Haiti, Wizara ya Sheria pamoja na washirika wengine wa serikali wanawasaidia polisi wa Haiti katika uchunguzi huo. Aidha, imesema kwamba tathmini ya awali imefanywa nchini Haiti na maafisa waandamizi wa serikali ya Marekani. Wizara hiyo imesema itaendelea kuisaidia serikali hiyo ya Haiti katika uchunguzi na mazingira yaliyopelekea shambulizi hilo. Umoja wa Mataifa unasema kwamba hali ya njaa duniani ilikuwa mbaya sana mwaka jana na kwa kiasi kikubwa inaelezewa kuwa ni kutokana na janga la COVID-19. Na wakati athari za janga hilo bado haziwezi kufahamika, mashirika mbalimbali ya Umoja wa Mataifa yanakadiria katika ripoti mpya kwamba kiasi cha theluthi moja ya watu ulimwenguni ambao ni takriban milioni 811 walikuwa katika hali ya utapiamlo mwaka jana. Mkamiti Kibayasi sasa anaisoma ripoti kamili.
Ripoti mpya iliyochapishwa na kutolewa kwa pamoja jana Jumatatu na Shirika la Chakula na Kilimo la Umoja wa Mataifa FAO, Mfuko wa Fedha wa Kimataifa wa Maendeleo ya Kilimo IFAD, Shirika la Watoto la Umoja wa Mataifa UNICEF, Mpango wa Chakula wa Ulimwengu WFP na Shirika la Afya Duniani WHO. Ripoti zilizotolewa kabla ya ripoti hiyo mpya tayari ziliionya dunia kwamba usalama wa chakula kwa mamilioni ya watu, miongoni mwao wengi ni watoto, ulikuwa hatarini. Kwa bahati mbaya, janga hilo linaendelea kufunua udhaifu katika mifumo yetu ya chakula ambayo inatishia maisha na maisha ya watu duniani kote, wakuu wa mashirika matano ya UN wanaandika katika dibaji ya ripoti hiyo ya mwaka huu. Toleo la mwaka huu juu ya hali ya usalama wa chakula na lishe duniani ndiyo tathmini ya kwanza ya aina yake ulimwenguni katika enzi za janga hili. Wanaendelea kuonya juu ya hali tete, ijapokuwa wanaeleza kwamba matumaini mapya ya kuongezeka juhudi za kidiplomasia katika kukabiliana na hali hiyo. Maximo Terrero, mkuu wa uchumi wa shirika la FAO, alisema ugunduzi mkuu wa mwaka huu kwenye SOFI ni kwamba hata kabla ya janga la COVID-19 dunia ilikuwa bado haiko njiani kutokomeza njaa pamoja na utapiamlo kwa kila aina ifikapo mwaka 2030.
SOFI is that even before the pandemic, the world was not Conflict, climate change, economic downturns have also challenged efforts to achieve food.
Migogoro, mabadiliko ya hali ya hewa na kuporomoka kwa uchumi ni mambo yaliyosababisha kupunguza juhudi za kufikia usalama kamili wa lishe. Kwa upande wa takwimu za mwaka wa 2020 tunapata kuwa kati ya watu milioni 720 hadi 811 kote ulimwenguni wanakabiliwa na njaa mnamo mwaka 2020. Idadi hii ni takriban watu milioni 118 zaidi ambao walikuwa wanakabiliwa na njaa mwaka 2019.
Terrero anaongeza kuwa maana yake ni kwamba watu milioni 418 zaidi wana utapiamlo huko Asia na kiasi cha watu milioni 282 zaidi wana utapiamlo barani Afrika. Na katika Amerika ya Kusini pia tumeona kuongezeka kwa asilimia 9.1 idadi ya watu wana utapiamlo hii leo, lakini ongezeko kubwa la njaa lilikuwa barani Afrika. Ripoti hiyo inasisitiza umuhimu wa kubadilisha mifumo ya kuzalisha chakula ambayo ni muhimu kufikia usalama wa chakula, kuboresha lishe na kuweka lishe bora kwa wote.
This year report makes an important call that we need to really act and transform the agri-food systems.
Ripoti ya mwaka huu inatoa wito muhimu kwamba tunahitaji kuchukua hatua za kubadilisha mifumo ya kuzalisha chakula na kilimo. Tunakabiliwa na changamoto kubwa ya ongezeko la lishe duni ya watu milioni 118. Tuna watu bilioni 3 ambao hawapati chakula chenye lishe bora.
Tuna ongezeko kubwa la kudumaa na tatizo la unene kupita kiasi.
Ripoti ya mwaka huu inatoa mapendekezo 6 yanayoweza kuongeza kuleta mabadiliko katika kushughulikia athari mbaya zinazopelekea ukosefu wa chakula pamoja na utapiamlo. Moja ya suluhisho kuu ni kujumuisha maendeleo ya binadamu na sera za kujenga amani katika maeneo yaliyoathirika na migogoro, na pia kuongeza mimea inayoweza kuhimili mabadiliko ya hali ya hewa katika mifumo ya kuzalisha chakula. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington.
Juma lililopita limekuwa la nne mfululizo kushuhudia kuongezeka kwa maambukizi ya COVID-19 duniani kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO, ambalo limeeleza haya katika makao yake makuu mjini Geneva Jumatatu. Idadi ya vifo pia imeongezeka katika wiki iliyopita baada ya kushuhudiwa kushuka katika wiki 10 mfululizo kwa mujibu wa WHO. Mkurugenzi mkuu wa WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus amesema kwamba wiki iliyopita imekuwa ya nne mfululizo kushuhudiwa kuongezeka kwa idadi ya vifo duniani. Amesema baada ya kupita majuma 10 imeshuhudiwa pia idadi ya vifo ikiongezeka tena. Ameongeza kusema wanaendelea kupata ripoti kutoka katika kanda zote za dunia kuhusu hospitali kufikia viwango vyake vya mwisho. Virusi vya Delta vya corona ambavyo vinaambukizwa kwa kasi viligundulika kwa mara ya kwanza nchini India Oktoba 2020. Kwa sasa ndivyo vinasambaa duniani na vimeshafikia nchi 104. WHO inaonya kuwa Delta inatarajiwa kuwa aina itakayosumbua sana na kusambaa duniani kote.
در جریان هست و به محض دسترسی موارد قابل قبول توسط همکارانمون در رسانه
Iran imethibitisha kuendelea kwa mazungumzo ya makubaliano na Marekani ya kubadilishana wafungwa. Hii ni baada ya mwakilishi maalum wa Washington aliyeko Tehran kusisitiza juu ya kuachiliwa raia wote wa Marekani wanaoshikiliwa.
آقای دکتر ظریف هم از مدت‌ها پیشتر مبارزه همه زندانیان آمریکایی با یکدیگر رو مطرح کردند و دولت آقای بایدن نیز در روزهای ابتدایی از این کار اومدن این موضوع رو مورد توجه قرار
Ali Rabiei ambaye ni msemaji wa serikali ya Iran amesema leo kwamba mazungumzo kuhusu shauri hili yanaendelea na kutakuwa na tangazo kama wafungwa wa Iran wataachiliwa, maslahi yao kufuatwa na mazungumzo kutoa mwafaka. Ameongeza kusema kwamba waziri wa mambo ya nje wa Iran Mohamed Javad Zarif aliwasilisha mpango wa kubadilishana wafungwa wa Marekani na Iran siku nyingi zilizopita, na utawala wa Rais Joe Biden umefikiria kufanikisha hili toka ulipoingia madarakani. Familia za baadhi ya waathirika wa moto uliotokea hospitali nchini Iran wamefanya maziko ya wapendwa wao mjini Najaf Jumanne, wakati idadi ya vifo ikiendelea kupanda na kufikia 66. Wanafamilia waliokuwa na huzuni walionekana wakilia na kusali kabla ya maziko yaliyofanyika katika mji mtakatifu wa Najaf. Kundi la watu waliokuwa na hasira walikusanyika Nasiriyah, ambapo moto ulizuka karibu na sehemu ya kuhifadhia maiti na kutoa lawama kwa serikali ya mji huo kwa kushindwa kuwajibika. Zaidi ya watu wengine 100 wamejeruhiwa Jumatatu kutokana na moto huo wa usiku, ambapo uchunguzi wa awali umeanza kuonyesha ulianzia kwenye waya wa umeme na kusambaa kwenye mitungi ya hewa ya oksijen na baadaye kulipuka, kwa mujibu wa polisi wa mji na mamlaka za usalama. Mwezi Aprili, moto kama huo ulilipuka Baghdad katika hospitali ya COVID-19 ambapo watu 82 walifariki dunia na kujeruhi 100. Na Saudi Arabia imemaliza maandalizi ya kupokea mahujaji mwaka huu katika kipindi ambacho kumewekwa tahadhari kali kuwaweka wageni salama na kutoambukizwa virusi vya korona. Kati ya watu nusu milioni waliotuma maombi ni 60,000 tu ndio waliokubaliwa kwa mwaka huu, amesema Abdel Al-Haiti anayetoka katika kampuni inayoshughulikia hija. Amesema kwamba kipaumbele cha mwaka huu kimekuwa ni kuweka mazingira salama ili kulinda afya za mahujaji. Mahujaji walioruhusiwa lazima wawe wamepata chanjo ya COVID-19, wasiokuwa na magonjwa sugu na wenye umri kati ya miaka 18 mpaka 65. Mwanamfalme Khalid Al Faisal, gavana wa jimbo la Makka, alitembelea kambi ya mahujaji kukagua maandalizi. Mwaka huu kadi za kielektroniki zitatumika na mahujaji na wafanyakazi na kuwapatia fursa za huduma, kambi, hoteli na usafiri.
Mkusanyiko wa habari mbalimbali umeletwa kwako na Idi Ligongo. Tunapumzika kidogo na tutarejea baada ya ujumbe mfupi. Usiondoke kando ya televisheni yako kwani tuna mengi. Tuonane wakati huo.
Ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya. Naitwa Mkamiti Kibayasi.
Kama angejua njia nzuri pale pale kuna abortion safe, angekuwa hai.
They are all SARS-CoV-2. They have minor differences.
Na kwa vile hakuna family planning, unapata imekuwa ngumu kuendea hizi family planning zingine juu they are very expensive.
Ni Maisha na Afya kila wiki kutoka VOA Washington DC.
Usikose ungana nami kila Ijumaa ni Washington Bureau na VOA kwa habari moto moto za kisiasa, za kiuchumi, hata watu wa kawaida. Kila wiki hutajuta. Hapa jikuu la Marekani, Washington, kuwe na mvua au kuwe na jua, Washington Bureau na Sunday Shomari.
Basi karibu kwa sehemu ya pili ya matangazo haya ya Duniani Leo kutoka hapa VOA Swahili, jiji kuu la Marekani, Washington DC. Kamanda mkuu wa kijeshi wa Marekani nchini Afghanistan aliachia madaraka yake katika hafla iliyofanyika kwenye mji mkuu wa nchi hiyo Kabul jana Jumatatu, na kuashiria hatua za mwisho mwisho za uwepo wa jeshi la Marekani katika vita hivyo vya miaka 20. Jenerali mwingine wa nyota 4 atachukua usukani na ikihitajika kuamurisha mashambulizi ya anga kulinda vikosi vya serikali ya Afghanistan angalau hadi mchakato wa kuwaondoa wanajeshi wa Marekani utakapokamilika kufikia Agosti 31. Jenerali Scott Miller ambaye alikuwa kamanda mkuu wa Marekani nchini Afghanistan tangu mwaka 2018 amekabidhi mamlaka kwa Jenerali Frank McKenzie, mkuu wa kituo kikuu cha jeshi la Marekani katika eneo hilo.
It's important that the military sides set the conditions
Ni muhimu sana kwa jeshi kuweka masharti ili kufikia utatuzi wa mzozo wa kisiasa nchini Afghanistan.
peaceful and political settlement in Afghanistan. We can all see the violence that's taking place across the country, but we know that with that violence, what very difficult to achieve a political settlement.
Sote tunaweza kuona ghasia zinazofanyika nchini kote, lakini tunajua kwamba kutokana na vurugu hii ni vigumu sana kufikia mwafaka wa kisiasa.
Haya yanajiri wakati wa Taliban wakiingia kaskazini mwa Afghanistan, ngome ya kijadi ya wababe wa kivita wanaoshirikiana na Marekani, na katika eneo linalotawaliwa na makabila madogo ya nchi hiyo. Maelfu ya familia zinakimbia nyumba zao zikiogopa kuishi chini ya utawala wa waasi. Kwa sasa Taliban wanadhibiti zaidi ya theluthi moja ya wilaya 421 za Afghanistan. Baadhi ya watu katika mji mkuu wa Cuba, Havana, wanaandamana kuiunga mkono serikali baada ya maandamano makubwa ambayo hayajawahi kutokea dhidi ya serikali ya kikomunisti ya nchi hiyo. Maandamano ya leo yalifanyika baada ya Havana kuilaumu Marekani kwa kile ilichokiita sera yake ya kuminya uchumi. Kwa maandamano hayo dhidi ya serikali ya kikomunisti ya Cuba, wakati Washington inanyoosha kidole kwa kile inachosema ni miongo kadhaa ya ukandamizaji katika nchi hiyo inayotawaliwa na chama kimoja tu cha kisiasa. Mahasimu hao wa jadi walitupiana lawama siku moja baada ya maelfu ya Wacuba kuingia mitaani wakiimba tunapinga udikteta katika maandamano yaliyotawanywa na polisi ambao pia waliwakamata watu kadhaa. Maandamano ya kupinga serikali yalizuka katika miji kadhaa wakati nchi hiyo ikikabiliwa na changamoto mbaya zaidi za kiuchumi kwa kipindi cha miaka 30 na uhaba wa muda mrefu wa umeme, chakula na dawa, pamoja pia na ongezeko la maambukizi ya COVID-19 katika siku za karibuni. Aidha, maandamano ya kuipinga serikali yameenea katika nchi nyingine. Wafuasi na waandamanaji dhidi ya serikali ya Cuba walionekana nje ya ubalozi wa Cuba katika jiji la Mexico na vilevile nchini Venezuela. Kwingineko, wanawake kutoka Divo, eneo la vijijini nchini Ivory Coast, wamegeukia kilimo cha asili kisichotumia kemikali na kujikusanya pamoja ili kuwa na uhuru wa kifedha.
Hivi sasa wanakwenda mashambani wakiwa na mapanga na majembe ya kiasili kwa ajili ya kilimo ambacho wanasema kinawasaidia kuhifadhi afya zao na utamaduni. Pia wameunda chama ili kupambana na umaskini katika kuwasaidia kuuza bidhaa zao. Hadija Riami anaisoma ripoti kamili.
Agathe Vani, rais wa ushirika wa wakulima wanawake wa vijijini huko Sitting, katika duka lake kwa fahari anaonyesha bidhaa ambazo ziko kwenye duka lake zikiwa ni kutokana na kilimo cha asili huko Divo, magharibi kati mwa Ivory Coast. Maboksi ya mabiringanyi, karanga, pilipili, manjano, bamia na kadhalika yamepigwa muhuri kuwa hayalimwi kwa kutumia kemikali na hivyo kuwavutia wateja wengi ambao bidhaa hizo zimetokea kwenye mashamba ya wanawake wa vijijini takriban 2000 katika kundi la Divo ndani ya Walo, chama kinachopambana dhidi ya umaskini. Ni shughuli yenye kujipatia faida, anasema kwa furaha Agathe Vani, mkulima. Lakini kama yeye, maelfu ya wanawake katika maeneo ya vijijini nchini Ivory Coast wamegeukia mazao ya vyakula ambavyo havitumii kemikali ili kujipatia utawala kiasi wa kifedha katika maisha yao. Katika mahojiano na shirika la habari la Ufaransa AFP, anaelezea jinsi walivyoamua kuanzisha kilimo cha asili.
Hapo kabla hatukuwa tukishughulikia ardhi kwa kuitia kemikali, lakini kuna wakati fulani utaratibu huo ulianzishwa katika kilimo na tulipoteza mpunga mwingi. Tulilifikiria hilo. Niliwaita marafiki zangu na kusema hapana, tunahitaji kuongeza uelevu katika mashamba. Tunahitaji kuwa na ufahamu miongoni mwetu wanawake ili tujifunze ardhi yetu, tusiitie kemikali.
Rais wa Walo yani ana matumaini ya kuwawezesha wakulima wanawake kuwa na kipato cha kifedha wakati wakilima mazao yao ambayo ni mazuri. Wazalishaji wa zamani wa kakao wanachama wa chama hicho wamevutiwa na hotuba yake. Katika kijiji cha Boko karibu na Divo, kati kati ya vilima vya kijani, wanawake kadhaa hawajutii kujitoa katika mradi huo. Marie Michelle Bajeli, mmoja wa wakulima, anaelezea.
Les produits chimiques qu'on utilise.
Kemikali ambazo tulikuwa tunatumia kuweka katika ardhi, mimea, matunda zilitupa magonjwa, lakini tulikuwa hatufahamu, hatukujua chochote, lakini siku zote tumezungukwa na hilo, na kwa vile tangu nimelijua duka hili napata bidhaa nzuri.
Kufuatilia na kuona ubora wa bidhaa kama Walo, hii ni aina ya juhudi iliyoleta mafanikio katika maeneo ya vijijini ya Ivory Coast ambako kiwango cha umaskini katika sekta ya kilimo ni kiasi cha 60% kwa mujibu wa takwimu rasmi. Orange Bank Africa na UN Women walitia saini mkataba wa ushirika Julai mosi mjini Abidjan kwa mtizamo wa kuzungumzia pamoja changamoto za kupata fursa ya ufadhili na soko ambapo wanawake wa vijijini wanakabiliana nazo. Wanawake nchini Ivory Coast bado wanaathirika hivi leo kutokana na ukosefu wa usawa na kukabiliana na matatizo mengi ya kimuundo katika ujasiriamali na harakati za kilimo. Kama katika Orange Bank Africa ikibainisha ugumu wa fursa ya kupata mikopo. Benki imeahidi kufanya iwe rahisi kwa kupata mikopo kwa njia ya dijitali kwa 100% na kupata masuluhisho ya kuweka akiba kwa watu hawa. Kuhusu nguvu ya mafanikio ya kwanza ya biashara kwa bidhaa hizo ambazo zinavuka mipaka, chama cha Walo kwa upande wake kimetangaza mradi wa kujenga kituo cha afya na kiwanda cha usindikaji. Khadija Riami, VOA, Washington.
Naam, tunaingia katika makala ya afya. Samahani kwa mushkili huo uliotokea. Ni miaka 40 sasa tangu kisa cha kwanza cha maambukizi ya HIV inayosababisha ukimwi kugunduliwa duniani. Takriban watu milioni 75 wameambukizwa ukimwi, milioni 32 wakifariki kutokana na magonjwa yanayohusishwa na HIV. Kwa mujibu wa shirika la UNAIDS, wanawake wanachangia 60% ya maambukizi mapya yanayotokana na ngono kwenye mataifa ya kusini mwa jangwa la Sahara. Kukabiliana na maambukizi miongoni mwa wanawake wa Afrika, wanasayansi wanaendelea kutafiti mifumo mbalimbali ikiwemo matumizi ya antibodies, yani kinga za mwilini, kama anavyoripoti sasa Amina Chombo akiwa mjini Mombasa.
Wanasayansi duniani wanaendelea na utafiti utakaofanikisha vita dhidi ya HIV ikiwemo utumizi wa chanjo. Mifumo kadhaa imegunduliwa kupunguza uwezekano wa mtu kuambukizwa HIV ikiwemo utumizi wa mipira ya kondomu, kumeza vidonge kabla ya tendo la ngono ama baada ya kubakwa au kulawitiwa, kutahiriwa na pia kutoa sindano kwa watumizi wa dawa za kulevya. Lakini sasa matokeo ya awali ya wanasayansi yanaonyesha kuwa kinga mwili, yaani antibodies, zinaweza kutumika kuzuia maambukizi mapya miongoni mwa watu walio hatarini.
Huu utafiti ni ulikuwa unauliza maswali mbili kubwa. Swali moja ilikuwa kama hii antibody ama hizi kinga mtu akipewa kama ziko safe. Na ya pili ni kama hizi antibody mtu akipewa zitasaidia kumzuia kutoka kupata HIV. Na huu utafiti ulikuwa na watu zaidi ya 4,000. Wengine walikuwa Afrika, wengine Amerika, huko Afrika Kenya ili participate na nchi zingine pia. Na mwishowe matokeo ilionyesha kwamba hii antibodies ni safe kupea watu. Na pili, tuliweza kujua kwamba antibodies zinaweza kuzuia mtu kupata ugonjwa wa HIV kama hiyo virus ni sensitive, inaisikia hiyo antibody.
Utafiti kwa jina Antibody Mediated Prevention ulianza mwaka 2016 ambapo watu 4623 kutoka Marekani, Kenya, Tanzania, Malawi, Msumbiji, Zimbabwe, Botswana, kando na mataifa kadhaa ya Amerika ya Kusini walihusika. Barani Afrika, utafiti huo ulihusisha wanawake.
Ukiangalia story ya HIV huku Afrika, wale watu ambao wameathirika sana ni wanawake. Wanaume pia na watoto, lakini wanawake mara nyingi utapata kwamba katika especially wale adolescent girls, young women, kiwango ya watu ambao wako na HIV katika hiyo age group ni mara mbili ya wale wanaume.
Ripoti ya maendeleo ya HIV na ukimwi Kenya Disemba mwaka 2020 ilionyesha kuwa takriban wasichana 288 kati ya miaka 15 hadi 24 huambukizwa virusi vya HIV kila wiki. Shirika la Waki Health linaloshughulika na upatikanaji wa huduma za afya kwa jamii Afrika linasisitiza haja ya hamasa kwa umma kufahamu mbinu mbalimbali ambazo utafiti umethibitisha kupunguza uwezekano wa kupata virusi vya ukimwi.
Tunafaa sana kuelimisha our communities, our women, just the general public. Sababu huu utafiti unatumia science sana na si kila mtu anaelewa. Kwa hivyo ni vizuri sana kama tunaweza zingatia mambo ya awareness, education, ku make sure ya kwamba tutakapoenda kupata the options, watu watakuwa tayari wametayarishwa, wameelimishwa.
Utafiti huo unafanywa kwa ushirikiano wa HIV Prevention Trials Network na HIV Vaccine Trials Network. Amina Chombo, VOA, Mombasa.
Shukran sana Amina Chombo ukiwa hapo pwani ya Kenya. Na Amina Chombo ndiye anatukamilishia matangazo ya Duniani Leo hapa VOA Swahili, Washington DC. Lakini kumbuka kwamba unaweza kupata matangazo haya na mengine mengi kwa kutembelea tovuti yetu ya voaswahili.com. Hali kadhalika unaweza kutufuatilia kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Mimi ni BMJ Muriithi, tuonane kesho inshallah.